Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuendeleza biashara ya saluni ni mwendelezo wa video yangu ya mwaka mmoja uliopita ya jinsi ya kuanzisha biashara ya saluni. Baada ya kuanzisha saluni, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na changamoto nyingi zinazozuia saluni zao kupata faida. Baadhi ya changamoto zimekuwa kubwa kiasi cha kutishia kuendelea kuwapo kwa biashara ya saluni. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya saluni zimefilisika baada ya muda mfupi tu tangu kuanzishwa. Video hii inaeleza jinsi ya kufanikisha biashara ya saluni na kupata faida. Hebu tuangalie sababu ya kuanzisha saluni. Ni muhimu mjasiriamali ufahamu kuwa sababu kubwa ya kuanzisha biashara ya saluni ni kuuza huduma za saluni kwa wateja ili upate faida. Ili biashara ya saluni iwe endelevu, ni lazima saluni iendeshwe kwa kupata faida. Bila ya faida, biashara ya saluni lazima itafilisika. Sasa hebu tuangalie faida ya saluni inapatikana vipi? Ni muhimu kwa mwenye saluni kufahamu jinsi saluni yake inavyoweza kupata faida. Faida ya saluni hupatikana kwa kupata fedha nyingi za mauzo ya huduma kuliko fedha inayotumika kugharamia biashara ya saluni. Hivi vigezo ni muhimu sana kwa sababu faida ni ziada inayotokana kati ya fedha ya mauzo na fedha ya matumizi. Sasa, ipi siri ya saluni kupata ongezeko la mauzo? Siri ya saluni kupata ongezeko la mauzo ni kupata wateja wengi ambao wanavutiwa na huduma za saluni. Kupata ongezeko la mauzo ya saluni inabidi ufanye mambo yafuatayo kwa usahihi. 1. Kuchagua wateja sahihi wa saluni yako. 2. Kufahamu mahali walipo wateja wa saluni. 3. Kufahamu utakavyowasiliana na wateja wa saluni. 4. Kufahamu kutoka kwa wateja aina ya huduma za saluni ambazo wanapenda. Na 5. Kuwapa wateja huduma za saluni ambazo wanapenda. Ipi ni siri ya kudhibiti matumizi ya saluni? Udhibiti wa matumizi ya saluni hufanyika kwa njia mbili ambazo ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni kutenganisha matumizi ya biashara ya saluni na matumizi binafsi, na namba 2 ni kutengeneza bajeti ya biashara ya saluni. Kutenganisha matumizi binafsi maana yake ni kuwa usitumie fedha inayotokana na mauzo ya saluni kufanya matumizi yako binafsi. Matumizi yako binafsi yanatakiwa yatokane na faida ya biashara ya saluni na sio fedha ya mauzo. Suala la kutumia faida ya biashara ya saluni badala ya fedha za mauzo tutalieleza kwa undani kwenye mada zitakazofuata. Kutengeneza bajeti ya saluni na kuitekeleza husaidia sana kudhibiti matumizi ya biashara ya saluni. Suala la utengenezaji wa bajeti tutalieleza kwa undani kwenye mada zitakazofuata. Vipi utafahamu kama saluni yako imepata faida? Njia pekee ya kufahamu kama saluni yako imepata faida ni kutunza hesabu za biashara ya saluni. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya wenye saluni hawana utaratibu wa kutunza hesabu sahihi za biashara zao. Kumiliki saluni bila kutengeneza hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama saluni inapata faida au hasara. Kutofahamu kama saluni inapata faida au hasara ni sawa na kuendesha gari huku uso wako ukiwa umefungwa kitambaa. Hali kama hiyo, safari yako ya gari itakuwa ya mashaka sana na kuna uwezekano mkubwa kuwa hutafika mwisho wa safari salama. Mada yetu itaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania.
Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazotolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.